Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kibodi, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuangalia sababu halisi za tatizo. Kwa hivyo, hakikisha kibodi yako inapatikana kwenye kompyuta na uangalie kama kuna vikwazo vyovyote, kama vile vumbi au unyevu, ambavyo vinaweza kuathiri utendaji wake. Hatua ya kwanza ni kukusanya zana zinazohitajika. Utahitaji screwdriver ya nyota, screwdriver ya moja kwa moja na kibodi mpya ya Acer Aspire 5. Unaweza kupata kibodi mpya kwenye maduka ya vifaa vya kompyuta au mtandaoni. Kumbuka kuangalia bei kabla ya kufanya ununuzi. Baada ya kuwa na vifaa vyote, zima kompyuta yako na uondoe betri ikiwa inapatikana. Hii itasaidia kuepusha hatari yoyote ya umeme wakati wa kufanya kazi na vifaa vya ndani. Sasa anza kwa kuondoa screws zinazosholding sehemu ya chini ya laptop. Kila modeli inaweza kuwa na idadi tofauti ya screws, hivyo ni muhimu kuangalia mwongozo wa mtengenezaji ili kujua ni zipi za kuondoa. Baada ya kuondoa screws zote, kwa uangalifu ondoa kifuniko cha chini. Sasa unaweza kuona kibodi. Kutumia screwdriver ndogo, anza kuondoa screws ambazo zinashikilia kibodi. Mara nyingi, kuna screws kadhaa zinazohitajika kuondolewa ili kuweza kutoa kibodi. Baada ya screws zote kuondolewa, kwa uangalifu itoe kibodi kutoka kwenye nafasi yake. Utaona nyaya zinazoshikilia kibodi. Unahitaji kuondoa unganisho hili kwa kuondoa sehemu ya klipu. Fanya hivi kwa uangalifu ili usiharibu nyaya. Sasa chukua kibodi mpya na uunganishe nyaya kwa kufuata hatua za kuondoa. Hakikisha umejihakikishia kuwa unganisho limeingizwa vizuri. Baada ya kuunganisha kibodi mpya, weka kibodi mahali pake na uanze kurejesha screws. Hakikisha umeziweka vizuri ili kibodi isimame imara. Baada ya kukamilisha, weka kifuniko cha chini na urekebishe screws zote. Kisha, weka betri na uanzishe kompyuta yako. Angalia kama kibodi mpya inafanya kazi vizuri. Ikiwa unakutana na matatizo yoyote, unaweza kutafuta huduma za kitaalamu za kukarabati. Kuna maduka mengi yanayotoa huduma za kuchukua nyumbani kwa ukarabati wa vifaa vya kielektroniki. Hii inaweza kuwa njia nzuri ya kuokoa muda na kuhakikisha unapata huduma bora. Kumbuka, ni muhimu kufuata hatua hizi kwa makini ili kuhakikisha unabadilisha kibodi kwa usahihi. Ikiwa unahisi huna uhakika, usisite kutafuta msaada wa kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.